Hakuna cha bure hapa. Cheza mchezo alafu Mama Kim, sikupatii bure bwana, lazima ucheze alafu ndio tuzungumze. Haya, tuchukue taarifa kwamba hapo timu ya taifa ya volleyball ya kina dada Malkia Strikers imewasili salama salmini mjini Belgrade, Serbia kwa mechi za kirafiki na kujiandaa kwa mashindano ya dunia yajayo. Zungumza basi na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire aliyetangamana na timu hii huko nchini Serbia. Jeff.
Timu ya taifa ya voliboli Malkia Strikers imekuwa ikifanya mazoezi mjini Osasco, Brazil kwa siku 80. Sasa hivi imeingia Serbia ikiwa ndio siku za mwisho kabisa kabla ya mashindano ya dunia yatakayoandaliwa huko Amsterdam, Uholanzi. Timu hiyo sasa ina imani kwamba itafanya vizuri ikilinganishwa na miaka ya awali.
It was 2 fantastic months in Brazil. The Kenyan team improving and day and day. Now, the finish preparation in Serbia. Thank you, Kenya Volleyball Federation. Thank you, Committee Olympic Federation and Mozzart Bet. This moment, the finish preparation in Serbia.
Sasa hizi mazoezi najua, yani nimesema mazoezi imekuwa poa, si vile tulikuwa na train huko Kenya kama Kasarani 2 days, then kuna function for one week, maybe one day kuna function for the one month. Sasa hizi tumekuwa na mazoezi throughout from Monday to Saturday, so mta expect vitu poa. Hatutafanya ile tunasema tunaenda championship tumaliziwe tukuje home. Sisi hatumaliziwi round, sisi naye tunamalizia wengine wakuje home, sisi naye tukienda mbele.
We managed to have more than 10 friendly matches. We won 3, and the other friendly matches we were at least losing 3-2, which was quite okay comparing the teams which are playing in the National League of Brazil. And we thank Mossad coming in, giving us the last part, now being here in Serbia to play 2 friendly matches before the World Championship is good for us. This is, as I said earlier, it is something which has never happened in Kenya. We usually go to a competition before preparation of international friendly matches. So I believe that this year, this is a great year for us because we have been given all according to the training and according to the plans that we had.
Mazoezi ya Serbia yatakuwa na umuhimu mkubwa kwa timu ya taifa ikilinganishwa kwamba hali ya anga huko Serbia si tofauti sana na Uholanzi itakakoandaliwa mashindano ya dunia.
So it's important to play this friendly, the Serbia friendly, because we'll be focusing on our matches now. And I really appreciate those who arranged for this friendly, and also for the people who are behind it all. I appreciate them because it's not easy, and this one will give us that energy of working hard and playing hard, so that the way we'll perform here will show at least what we are going to do in the
But for the last like 2 weeks, apart from yesterday tukakuwa na friendly, tumekuwa na mazoezi tu ya kawaida kwa sababu wameanza championship yao, so ile kukupatana nao kufanya friendly imekuwa ngumu. So hii friendly tutafanya Brazil, nini tutafanya hapa Serbia itatusaidia nao. Alafu kitu ingine ni time. Unajua sasa kama Brazil, kama huko ni mchana, huko ni usiku, so kwa adapt ile environment ya Europe na ile weather sasa ya game, ndio sasa ndio tumekuja kupata huko Serbia.
Pamoja na juhudi zao kwa mazoezi ya kufanikisha ndoto ya ushindi, timu hii haina uchache wa changamoto.
There are some areas which we still need to work in the next few weeks. That is a reception, which is still a problem for us. We thought that we could have solved the problem until now, but it is still an issue with us.
Tuko hapa Serbia, hatuna kitu kwa mkono, ni vile tunapenda tu country yetu. So kama Prezo unaweza tusaidia kitu kidogo before tuende World Championship, tuko na kitu kidogo, kwa sababu hapa Serbia tuko na hatuna anything. And then for the ambassador wa Kenya huko Brazil, nataka niseme thank you so much for helping us last minute. Hatukuwa na anything ya kutumia kama basic needs, but ambassador alikuja akatutembelea, akatupatia flag na akatubaia zile vitu tunaweza tumia.
Kwenye mikakati yao, Malkia Strikers wanalenga kuvuruga sherehe na kuwaporomosha miambo wa voliboli wa dunia kwenye mashindano ya dunia huko Amsterdam, Uholanzi. Jeff Mogire, KTN News, mtaani Kovilovo mjini Belgrade, Serbia.
Naam, mwanahabari mwenzangu huyo Jeff Mogire ambaye yupo nchini Serbia.